Kikosi changu kikatokea vile vile kama nilivyotabiri.
Yeah. Ndio.
Kwa mechi, upande wa mechi ya kesho, tuseme Tanzania Prison wameangukia pabaya, kwa sababu wanaenda kukutana na mtu ambaye amejeruhiwa.
Tanzania Prison.
Hajajeruhiwa kwa bahati mbaya, amejeruhiwa akiwa ameonewa. Kwa sasa anaenda anaangalia mbele, anaona ahueni ipo. Na hii Tanzania Prison ataweza kapigwa kipigo ambacho kinaweza kikamfanya apoteze hata mechi zake zilizopo mbili, yani kama tatu mbele, kwa kuiwazia kipigo alichopigwa na Simba, sababu wameangukia pabaya. Ya heri hata tungepata ushindi tungesema wana nafuu, lakini kwa saizi amekutana na Simba ambaye ametoka kujeruhiwa. Sidhani kama tunamwacha salama.
Lakini mechi ya juzi inaonekana kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao ni tegemezi kwa timu wametoka wakiwa kama majeruhi. Una uhakika wa asilimia ngapi kwamba anaweza akarudi alafu ukawa fiti?
Kwa asilimia zilizopo pale Simba, hatuna mchezaji wa kutegemea mpaka dakika hii.
Bana Kagoma sio wa kutegemewa.
Anayetoka, ukiangalia siku ile alitoka huyu nani Kagoma, Okejepha alifiti vizuri.
Hamza vipi?
Kwa mlioangalia vizuri mpira, alifiti vizuri sana. Kwa hiyo yani mchezaji anayeingia na anayetoka uwezo vimetofautiana padogo.
Yeah.
Labda kwa upande wa beki kidogo yule Karaboue si labda sababu ya pressure, lakini naye nina imani naye sana kwamba ni beki mzuri.
Yeah. Chamu Karaboue.
Kwa mpira wa Prison unaocheza saizi tofauti na ule wa mwanzoni, kama mmefuatia vizuri.
Yeah.
Ile pira gwaride, pira kwata lile limepotea saizi, wanaanza kuingia kwenye mfumo. Ile
Saizi ni pila eka eka.
Saizi wanaita pira eka eka.
saizi wameanza kuiga ule mfumo wa tuseme achana tafuta tafute.
Mtafute hii inaitwa.
Wameanza kuiga ule mpira wa kusema washabiki ingia uwanjani waburudike. Sasa huko wanapotea.
Bora angebaki kwake ile.
Bora wangebaki na ile pira kwata, ile pira gwaride lao lile, mtu atatoka yeye heka heka ile. Bora wangebaki nalo, lakini sio saizi mpira wa
Umemsikia vizuri hapa amesema kule magereza kule hakuna nani? Hakuna saluni.
Ah, kule saluni zipo.
Saluni zipo, vioo hamna.
mimi labda ningeuliza kwamba ukienda mwituni mfalme ni Simba, japokuwa ana umbo dogo. Sasa kwa hapa huyu mfalme wa nyika huyu. Yaani kwambia Simba sasa hivi amejeruhiwa vibaya. Watu wanaangalia mbele, wanakutana na Prison. Prison hii ambayo imetoka tena kupoteza mbele ya Azam mbovu. Sijui watamzuia nani pale, mimi sielewi. Kwa sababu beki zilizopo pale kwanza hawajabadilisha, bado wamebaki na wazee wao. Sasa sijajua ile mikimbio ya Joshua Mtale, ya Edwin Balua, sijui watamkaba nani pale, sielewi. Ana bahati mbaya Prison kukutana na Simba iliyojeruhiwa.
Sasa kuna shabiki mwenzako hapa wa Simba namuona. Bwana, mambo vipi?
Fresh bwana.
Sogea, sogea, mbona kinyonge? Au ndo hivyo tena?
Hamna kinyonge hapa. Baya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubaya.
Baya ubwela.
Bwana, poleni na matokeo.
Asante.
Kipi ambacho haswa kili mara baada ya kutazama ule mtanange, vipi matokeo uliyapokea kwa mikono yote miwili au ndo hivyo tena? Tumeonewa bwana.
Hapana, mi binafsi matokeo nimeyapokea vizuri. Vizuri sana. Labda nianze kwanza kwa kujitambulisha. Kwa majina anaitwa Mickson Kaselo Ndali, niliyosoma mpaka nikakosa ajira.
Eh bwana. Eh?
Nimezaliwa Mbembati Ileje huko ndani kabisa huko.
Eh.
Mdali uliyesoma na ukakosa ajira.
Sasa nikakosa ajira.
Kwani si bado kwani saizi huwezi kutafuta ajira?
Kaoa saizi.
Eh? Kwani
Kaoa.
Imeshindikana.
kuoa uruhusi kutafuta ajira?
Nimesoma mno. Yaani
Ajira
Kagoma.
elimu yangu ni kubwa mno.
Eh?
Kubwa mno.
Kubwa mno, siwezi
Da, hongera sana bwana.
Imeshindikana.
kupata ajira.
Hongera sana bwana.
Hongera sana. Ana PhD huyu. Achana naye.
Eh, hongera sana. Si ndio elimu ya mwisho?
Kwa sasa ni
Eh.
Daktari.
mimi binafsi sitaki kuongelea sana matokeo ya juzi. Matokeo yakishatokea yameshatokea.
Yes, of course.
Binafsi tumeumizwa sana. Na mimi kilichoniumiza sana sio kwamba kufungwa na Yanga, ni kufungwa mara 4 mfululizo. Hamna mtu anayependa kufungwa kila siku, kesho afungwe.
Na hata shule haifungwi kila siku.
Ila kufungwa mara 4 hicho kitendo kimeniumiza sana.
Kwa hiyo wewe bwana hujaumizwa kufungwa na Yanga.
Kwa lakini hapana.
Kilichokuumiza ni kufungwa mara 4.
Mara 4 hiyo ndio imeniumiza.
Eh?
Kwa nini tufungwe mara 4? Na bora angetufunga hata 4, lakini kamoja.
Eh. Eh.
Kamoja kanaumiza.
ndio dakika za jioni.
Pale tunategemea kwamba hiyo mechi imeisha kwa sare angalau. Ni kweli mechi za Simba na Yanga zina mambo mengi, lakini kwa kweli ilituumiza sana.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Lakini mimi sitaki niwe mchambuzi sana kwamba itafanya nini na nini, hapana, ila niongelee tu kitu kimoja kwamba binafsi naona viongozi wa Simba Kidogo kuna sehemu wamezidiwa na viongozi wa Yanga.
Okay.
Maana yake hata tukiangalia namna viongozi wanavyoishi na timu tofauti na wakwetu, yani kama yani ni sawa na kwamba una mtoto unasema nenda shuleni.
Kamati ya ufundi.
Lakini kuna mwingine anamshika mkono anasema hebu twende mwanangu.
Twende mwanangu shuleni.
Umeona, ukiangalia hata vyumbani nini, yani wanavyoenda mazoezini, uwanjani, nafika mpaka stage, yani siku ya kuzaliwa kiongozi wachezaji wanacheza wanamwagia maji, lakini kwetu ni kama vitu adimu adimu kidogo. Kwa hiyo kuna wakati fulani yani viongozi wa Simba wanatakiwa kidogo, unajua kuiga mambo mazuri sio kubaya.
Kwa urafiki kati ya viongozi na wachezaji hamna.
Kuna wakati fulani
Kuiga mambo mazuri sio kubaya.
Sio kubaya, sio vibaya.
kuna wakati fulani ndakia tukubali kwamba kuna sehemu tumezidiwa na Yanga. Tusiseme tu tuna timu nzuri tuna nini, hapana. Hatukiangalia, mimi ile mechi nimeiangalia sana. Tukiangalia ni kweli mpira tuliumiliki kipindi cha kwanza, lakini ukiangalia zile pasi tofauti na Yanga alivyokuwa anazipiga, unaona yani kweli kidogo Yanga akisogea mbele, yani unamuona kweli mtu anajiamini, tofauti na sisi kwa Mtale mbio mbio yuko chini. Kwa kweli inaumiza.
Inaumiza. Mmoja kati ya mashabiki wa Yanga wa Simba ambao ameongea kwa uchungu mno.
Pole sana bwana. Ameongea kwa uchungu sana. Sana.
Yani ameongea kwa feeling. Kesho mna mechi na Tanzania Prison. Kuna jambo lolote ambalo unaliona mbele yako, ushindi unauona au ndo hivyo hivyo kwa tabu tu?
Hapana, kesho tunashinda. Tunashinda vizuri sana.
Kesho.
Nasikia Benigo anakataa kwa herufi kubwa kule.
Prison tumewazoea walidondokea kile kipindi tulikuwa kidogo tuna tatizo kidogo, lakini sasa hivi tumeangalia wapi tulipoteleza na hatuwezi tukafungwa tena kesho. Kesho kama kawaida 4-0.
Bwana.
Zitakuwa 10.
Anasema mtoto akilia wembe mpe.
Sasa kililia wembe mpe.
Mpe.
Hawa ni wachumba.
Bana we. Hawa wa kwenu hao.
Hawa kwetu hawa.
Badilisha na mpira kabisa, falsafa ya mpira unabadilisha kwa Simba kaka.
Tanzania Prison.
Sijui.
Sasa mmewashindwa Yanga juzi, hapa mnakutana na kibarua kingine ndugu zangu.
Sipati.
Mechi za Simba na Yanga zina mambo mengi, nje ndani, watu wa wazee tunajua tena wazee wa Yanga.
Walianza na Kapombe akaanguka kwanza.
Wazee wa Yanga wana mambo mengi
Walianza na Kapombe. Yaani Kapombe walimtoa
Sasa kwani pale si alianguka
wale.
mchezoni mapema.
mwenyewe? Kuna mtu alimfuata akamzoa.
Kwani wenzake walipita vizuri, wewe kwa nini unaanguka?
Tulimpa kamzigo akashika akaanguka.
Kwa hiyo kumbe mzigo ulizidiwa.
Tatizo lilianzia kwa Kapombe.
Mzigo ulizidiwa.
Tatizo lilianzia kwa Kapombe.
Kwa hiyo
Nani hayakuona jamani?
Yaani pale asingeanguka tulishinda.
Kapombe asingeanguka tungeshinda. Yanga
Pale tuliwamaliza
Simba.
alimalizia pale.
kabisa.
Bana.
Ukuona hata Aziz Ki kushituka. Tayari huko. Nani anakuona jamani? Aziz Ki aligeuka tu nyuma hata kumuinua mkono ilikuwa.
Bwana nafikiri tumalize sasa chap kwa haraka. Mnawaambia nini mashabiki wa Simba? Maanake ninyi ndio mpo Mbeya kama wahamasishaji wa mashabiki wengine. Wengine wanakuta wameshakata tamaa bana, hii timu hii tena msimu tena ndio ameisha tena.
Mimi kwa kiujumla mashabiki waje kwa wingi, wasio na hofu yoyote kuhusu mechi ya Tanzania Prison na Simba. Waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, maana najua kwamba Tanzania Prison wanatutegemea sisi mashabiki wa Simba peke yao, kwa sababu wao hawana mashabiki. Watoe wafungwa pale waanze kushangilia itakuwa ni ngumu, wengine wanaweza katokea humo humo. Kwa cha msingi tu
Kawaalika pale mashabiki wa timu pinzani waje kuwapa support.
waje na wao, waje waangalia soka safi.
Si mnawajua alivyo na sifa mabwana akina Kisoda.
Waje.
Kisoda atakuja na gari 4.
Ila inatakiwa wawahi kwa sababu tiketi zinaweza zikaisha yani kabla ya wakati. Zinaweza zikaisha kabla ya wakati kwa sababu tuna hamasa. Sisi Simba tujaibaki nyuma kwa upande wa kuingia uwanjani. Na ukipiga tathmini uwanja wa Sokoine mara nyingi tumejaza sana uwanja kuliko hata Yanga anavyokujaza hapa.
Okay.
Kwa yani waje kwa wingi, waje watazame mpira, waje watazame mpira utakavyopigwa, jinsi anavyofungwa Prison. Ila mimi na imani kesho anaweza kapigwa 3-0 kwa kesho.
3-0.
Tutamsamehe kidogo kwa sababu asije akamalizia hasira zao kwa wafungwa, kaanza kuwapiga.
Unamsikia Beni huko anapokataa.
Hapana.
Mimi naona umempunguzia kidogo.
Tutapiga tu 3-0.
Naweza mpunguza kwa hasira tulizonazo wa Simba.
Amempunguzia tatu chache.
Naweza kuua mtu. Kwa mimi ndugu yangu huyu au nani kamba tukajaribu kidogo kushika, maana anaweza kazimia kwa. Sawa, angalia timu alizocheza nazo. Cheza na Simba ndio jivunie una clean sheet. Unacheza na
Unataka ujivunie golikipa wako mbele ya Ateba kweli utakuwa Alafu cha ajabu tutampumzisha Mtale. Anaingia barua mwenyewe mwenyeji.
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 Oh, mwenyeji wa mchezo.
Wa mchezo.
Ndio ataingia kesho.
Ataingia mwenyewe kwanza.
Ataanza kesho.
Beni, watu hawakusikii bwana. Mike zipo bwana.
Beni, Beni, sogea Beni.
Benigwe vipi?
Mwambie huyu bwana, sisi ndo timu yenye
Sogea.
Hiyo mic ni movable hiyo.
ukuta. Sisi ndo timu yenye ukuta mgumu Tanzania hii kuliko timu nyingine yoyote.
Kwa unavyopitika kama alivyocheza na Azam.
Umeona? Sio anapopitia alivyocheza na Azam.
Au kuna mwingine mmeongezea pale mwingine?
Ndio nakwambia sisi tuna ukuta wa Catenaccio ya Italy.
Hapana. Kwa Simba hii.
Ukuta wetu sisi ni mgumu kweli kweli.
Kwa Simba hii.
Sio hao Simba hao Simba tumekutana nao mara nyingi, tumewafunga wakiwa na timu bora, sio hii ya sasa hivi.
Kama uliangalia tu
Hii ya sasa hivi kwetu ni ndogo sana. Tumekufunga Sumbawanga una kina Miquissone wakali, sijui Kagere, si watu gani.
sasa umekutana na Simba
Chama.
Tumepiga.
ambayo imetoka kujeruhiwa. Yaani kipindi hicho ulikuwa unakutana na Simba ambao yaani imetoka kushinda.
Sasa unapojeruhiwa si ndo tunakukamata vizuri, maana kukimbia uwezi. Huyo Barua unaosema tunamjua, soksi zake tunazo. Hapo ambao wamesoma Cuba au Mongolia wanajua.
Imeisha hiyo.
Nani?
Soksi za Barua sisi tunazo, tunamjua.
Yaani katika timu Mbeya, yaani katika timu Mbeya hapa zilizokuwepo nilikuwa namuogopa Mbeya City, sio Prison.
Atakutana Sasa Mbeya City bado watoto, sisi ni watu wakubwa sana.
Ndio nakwambia uhalisia.
Au Mbeya City ambao uko unaogopa.
Mbeya City ndio kidogo nilikuwa namuogopa na kumheshimu, lakini sio Prison.
Hao ulikuwa unamfunga Mbeya City kila siku.
Bana we.
Please
Wewe Mbeya City ulikuwa unamfunga kila siku. Amekufunga lini? Uwezekana mara moja. Lakini mimi nakufunga miaka yote toka miaka 90 timu yangu ilianzishwa wakati inaitwa Ufundi mpaka inabadilishwa kuwa Prisons.
anatusumbua sana. Mlichokosea ni kubadilisha ile mpira kwata, ndio mlichokosea hapo hapo.
Mimi nakufunga. Sikiliza nikwambia kwa nini unasema tumebadilisha. Wewe huijui Prison. Sisi huwa tunabadilikaga kutokana na timu tunayocheza nayo. Tunajua kabisa Simba au Yanga wana uwezo mara mbili au mara tano ya sisi.
Kabadilike Mbeya City.
Tunapocheza nao sisi, nikupe siri, sisi huwa tunajifanyaga hatujui mpira. Ndio tunacheza hilo pira kwata. Heka heka original kivumbi na jasho. Kwamba wewe, kwa nini original kivumbi na jasho pira kwata? Kwamba wewe ukiweka kichwa sisi tunaweka mguu. Wewe ukiweka mguu sisi tunaweka kichwa.
Faulo ndogo sana, faulo ya shingo.
Na hatuogopi kupewa kadi nyekundu. Na tukiweka kichwa wewe ukiweka mguu sisi hatuumii kwa sababu timu yetu ni ya jeshi. Sasa wewe weka kichwa sisi tuweke mguu.
Lakini kumbuka mtoto huwa hakusumbui.
Unavunjika.
Yaani mtoto wako hakusumbui hata kidogo.
Mimi niseme tu kwamba niwakaribisheni jela. Karibuni wana Simba. Msiogope kuja kwa sababu mmefungwa na Yanga, sio kwamba ndio mwisho.